Mimi naitwa for sure, niko na mwanadada mmoja kati ya washiriki wa Miss Mwanza. Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Umependeza sana. Wewe ni mrembo.
Asante sana. Nashukuru.
Unaitwa nani?
Naitwa Angel Boniface, ni mshiriki wa Miss Mwanza mwaka 2021 chini ya kampuni ya Universal Complex Promotion. Niko hapa kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa mashindano haya.
Kipi ambacho kilikusukuma wewe kushiriki kwenye Miss Mwanza 2021?
Kilichonifanya nikashiriki, kwanza nina vigezo, ninajiamini. Pia unapoingia kwenye mashindano haya unatakiwa ujiandae vizuri, sababu katika huu urembo kuna vitu vingi tunafanya, sio kushiriki tu. Inatakiwa kila mrembo awe na mradi wake. Hivyo na mimi nina mradi wangu ambao nimeuandaa maalum kwa ajili ya Miss Tanzania, ya Miss Mwanza. Kwa hiyo hata kama nitashinda au nisiposhinda, mradi wangu nitauendeleza.
Huo mradi ni mradi wa aina gani?
Mradi wangu ni mradi wa mazingira ambao nimeupa jina Wanitunze Nikutunze.
Ulikuwa umeshauanza kabla ya kuingia kwenye mashindano au ulivyoingia kwenye mashindano ndo ulipata wazo la kuanzisha?
Kabla ya kuingia mashindano nilikuwa na wazo, ilikuwa ni wazo langu kwamba kama nikipata nafasi ya kushiriki Miss Mwanza, huu ndo utakuwa mradi wangu. Na mpaka sasa hivi nimeingia kwenye mashindano, ndo mradi ambao niko nao.
Ya, wamekusupport kuanzisha mradi au bado upo kwenye wazo?
Wamenisupport kwa sababu katika mashindano uongozi wetu unamsupport kila mtu. Sababu crown ni moja na mshindi ni mmoja, lakini washiriki tuko zaidi ya 15. Kwa hiyo lazima yule atakayechukua crown, si ndio? Na sisi wengine, I mean na wengine watakaobaki, wote lazima wainuliwe.
Habari yako?
Salama.
Umependeza sana.
Asante.
Nani anayehusika kwa muonekano wako?
Nimevishwa na Anita House of Fashion iliyopo CCM mkoa Mwanza, ndo kanivalisha.
Ni kipi ambacho kimekuvutia kwa siku ya leo kuja kwenye Miss Mwanza?
Kilichonivutia kwa siku ya leo ni vitu vingi sana. Kwanza kuja kuhamasisha wadogo zetu ambao wamegombea leo Miss Mwanza, ambao watakuja kuwa ni washiriki wetu wa Miss Mwanza 2021. Tumekuja kuwahamasisha, kuwasapoti, kwani urembo si uoni. Umeona, kwa hiyo tumekuja kuwapa moyo kuzindua hii siku ya leo ya mashindano ya Miss Mwanza 2021 na kuwasapoti kwa vitu viwili au vitatu. Waambia na nawapa wito kwamba umisi si uoni. Ukiutumia vibaya utakupeleka vibaya, ukiutumia vizuri utapata mafanikio yake. Ukiangalia leo mfano ndani ya mamisi tuna viongozi wa taifa, tuna Jokate Mwegelo, tuna viongozi wengi sana ndani ya taifa letu. Kwa hiyo nachowapa wito waje wajitokeze kwa wingi, na mashindano ya umisi si uoni, bali ni moja ya mafanikio na kujulikana na kupata vitu vikubwa zaidi kupitia masuala ya mashindano ya urembo.
Yeah, ushawahi kusaidia labda mabinti au una process ya kusaidia mabinti?
Nishawahi kusaidia mara nyingi tu, hasa mashindano kama haya, na ni moja wa masponsa ambao tutadhamini Miss Mwanza 2021 kwa kupitia kampuni yangu. Najihusisha na vitu vya watoto wadogo kuanzia mtoto wa miaka 0 mpaka miaka 12.
Vitu vya aina gani?
Tunauza nguo, michezo, yani kila kitu unachojua kinahusu mtoto kuanzia aliozaliwa leo mpaka miaka 12, nguo, michezo, mabeseni, kila kitu kinahusu mtoto.
So akitaka kukufuatilia labda kwenye mitandao ya kijamii anakupataje?
Ka Instagram natumia akaunti yangu inaitwa Baby White Kids Choice. Akaunti yangu ya Facebook inaitwa Amina Mundele.
Umeonaje maandalizi ya Miss Mwanza yalivyo na mikakati yote kwa siku ya leo?
Naweza kusema kwamba nyota njema huonekana asubuhi. Kitu kidogo kilichofanyika leo ni mwanzo wa matumaini kwamba kinakuja kitu kikubwa sana cha baadaye. Naamini tarehe 31 kutakuwa kuna vitu ambavyo kwa Mwanza nadhani haijawahi kutokea. Ninachoweza kusema leo ni kwamba watu wajiandae kuona shughuli ya Miss Mwanza itakaaje. Hakika ni kwamba itakuwa nzuri sana.
Kwa mtazamo wako sasa hivi mabinti walivyo, kama wewe una mabinti unaweza ukawaruhusu pia wakashiriki kwenye mashindano kama haya?
Yeah, of course mimi sio miongoni mwa watu wale wanaosema kwamba urembo ni uhuni. Mimi naamini kwamba urembo ni ajira, urembo ni heshima na naamini hivyo. Na bahati nzuri nimezaa mabinti, kwa hiyo watoto wangu nadhani baadaye muda ukifika hata wao watakuwa warembo, kwa sababu naamini kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine zozote. Ndio.
Ya, kumekuwepo kwenye mashindano kama haya kuna lawama nyingi kwamba washindi huwa wanaandaliwa mapema. Vipi kuhusu Miss Mwanza? Hichi kitu huwa unakiona pia?
Moja kwa moja nataka kudhibitisha hilo kwamba hicho kitu sio kweli, kwa sababu mimi nimekuwa jaji mara nyingi tena kwenye show kubwa kabisa. Yani ni Miss Tanzania tu ndo sijawahi kuwa jaji, lakini zingine zote kanda ya Ziwa, kanda ya Kaskazini, kote mimi kule nimewahi kuwa jaji na sijawahi kuhusishwa hata siku moja kwamba huyu basi utuletee ndo mshindi wetu. Mshindi anapatikana, hao warembo sio kwamba mshindi anapatikana siku ya mwisho jukwaani. Warembo wanaangaliwa tabia toka wako kambini, warembo wanaangaliwa uwezo wao, warembo wanaangaliwa vitu vingi sana. Zile maksi zinazoenda kufuata pale jukwaani huwa ni chache sana na ni za mwisho. Kwa hiyo kuna watu wengine siku ya mwisho anaweza akaona mtu kavaa gauni nzuri akaamini yule ndo mrembo, lakini pengine akawa hajakidhi vigezo vya zile sifa za urembo. Urembo sio kitu kimoja, urembo umebeba vitu vingi. Ndio.
Hebu muambie wadada wengine ambao wanataka kupendeza kama wewe wanakupataje?
Mimi naitwa Anita Kagemuro na ofisi zetu zinaitwa House of Fashion, ziko pale jengo la CCM mkoa. Ukifika pale basi utapata mavazi ya kila aina, na siku ya Miss Mwanza ile opening show, zile nguo warembo watakazokuwa wamevaa ni kwamba zitakuwa zimetoka pale pale House of Fashion. Lakini siku hiyo hata mgeni rasmi nadhani atapata nguo kutoka kwetu, hata mimi nitakuwa nimevaa nguo ya pale pale kwetu. Kwa hiyo nawakaribisha watu wengine kwamba waje House of Fashion. Ni sehemu ambako tunatengeneza nguo nzuri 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 kabisa. Sasa hivi nadhani haihitaji kufata nguo China au Kampala. Nguo zinapatikana Tanzania yetu ya viwanda. Tayari tuna viwanda vidogo na vikubwa ambavyo vinaweza kuzalisha nguo nzuri. Imagine nguo kama hii, zamani tulikuwa tunategemea lazima iwe imetoka Uturuki, lakini leo imetengenezwa tena ndani ya muda mfupi tu pale House of Fashion, jengo la CCM mkoa.